Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Samson Fredrick, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninatokea kanisa la PCCT Tegeta, karibu na uwanja wa Mkanada, chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Leo nimekuletea somo zuri sana na mimi ni mwalimu ambaye nimekuwa nikifundisha masomo mbalimbali ya usuyo, uchumi, mahusiano, masomo mbalimbali yanayohusiana na mambo mbalimbali ya kijamii. Na leo nina somo zuri ambalo natamani nikushirikishe. Lakini kabla sijaendelea na somo, kama ni mara yako ya kwanza, naomba utusaidie kusubscribe. Naomba utusaidie kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment na kushare video hii ili mafundisho haya yawafikie watu wengi sana. Sasa leo tunakwenda kujifunza somo ambalo lina kichwa aina tatu za waombaji msamaha. Na nafikiri somo hili ni zuri na utajifunza mambo mengi kutoka katika hili somo. Nimekuandalia aina tatu za waombaji msamaha. Unajua katika maisha wakati mwingine tunaweza tukakutana na changamoto za kutokuelewana, migogoro ya hapa na pale, lakini wakati mwingine inafikia mahali tunatakiwa tukae chini tuombane msamaha au tutatue tofauti zetu. Na katika hali yangu ya kufanya utafiti nimegundua aina tatu za watu ambao wanaomba msamaha, na natamani tushirikishane hizi aina tatu za watu wanaoomba msamaha. Aina ya kwanza ni wanaoomba msamaha bila kupenda, yaani hawa wanalazimishwa, kwa kulazimishwa wanaomba msamaha. Wanaoomba msamaha bila kupenda, yaani kwa kulazimishwa. Katika maisha wapo watu ambao kutokana na mazingira, kutokana na hali halisi, inalazimika kwamba waombe msamaha. Inawezekana kukawa na changamoto aidha kazini, aidha changamoto sehemu mbalimbali, aidha nyumbani unapoishi, aidha changamoto za majirani, aidha changamoto za kutokuelewana hapa na pale. Panapotokea changamoto na yanahitajika maelewano, nimegundua kwamba kuna aina ya watu ambao wanaomba msamaha bila kupenda na wanajikuta wanaomba msamaha kwa sababu tu ya kulazimishwa. Yaani baada ya kusikiliza pande mbili, wale wanaosikiliza na kutoa ushauri wanaweza akamwambia mtu, bwana, kutokana na haya mazingira inakupasa uombe msamaha, ulifanya kosa. Kutokana na haya mazingira ulifanya kosa na unatakiwa uombe msamaha. Badala yake sasa mtu wa namna hii huwa utagundua katika hatua za awali anapokuwa anaomba msamaha ataanza na maneno kama vile, aya basi naomba unisamee, basi naomba unisamee, basi kama nilikosea naomba unisamee. Yaani utamgundua katika maelezo yake hata kuwa na maelezo mazuri ya kuonyesha kujuta kwa yale ambayo ameyafanya. Badala yake atakuwa na sentensi tu za kusema, basi kama nilikosea naomba unisamee. Kumbe nilikosea, basi kama nilikosea naomba unisamee. Utaona kabisa katika maelezo yake atakuwa ni mtu wa kueleza, lakini hana majuto, hana nia, hana majuto ya kile alichokifanya. Hii ni aina ya kwanza watu ambao wanaweza wakaomba msamaha kwa sababu ya kulazimishwa. Utagundua tu katika lugha zao, basi kama nilikosea naomba unisamee. Hivi kweli nilikosea? Kama nilikosea basi unisamee Bwana, unisamee. Haujanisamee tu, na wewe naye naomba basi unisamee. Utaona ana maneno fulani hivi ambayo yanaonyesha kwamba huyu mtu hajajutia katika kile alichokifanya. Lakini aina ya pili ni wanaomba msamaha kwa ajili ya kulinda maslahi yao. Yamkini inawezekana huyu akawa ni mfanyakazi, anafanya kazi katika shirika fulani, na kutokana na makosa kadha wa kadha ambayo ameyafanya, anapowekwa kikao anaona katika haya mazingira au katika hali hii tuliyofika, nisipoomba msamaha Ninaweza nikakosa kazi, ninaweza nikafukuzwa kazi, ule mshahara ambao nilikuwa ninaupata mwisho wa mwezi ninaweza nisiupate. Kwa sababu hiyo, kutokana na maslahi ya mshahara, kutokana na kitu ambacho alikuwa anakitegemea, na asipoomba msamaha anaweza akajikuta anafukuzwa, basi anaona bora aombe msamaha ili alinde ajira yake, ili alinde cheo chake, ili alinde jambo fulani. Huyu mtu anaamua kuomba msamaha, lakini kiuhalisia kwa dhati kabisa kutoka moyoni hajasamehe, ila tu kwa sababu ya kulinda kazi, kulinda maslahi, kulinda jambo fulani lisitokee ambalo kwa upande wake litaweza kumuumiza, basi anaomba msamaha, lakini moyoni bado anakuwa na chuki na vinyongo na visasi. Lakini aina ya tatu ya waombaji msamaha ni wale wanaomba msamaha kwa kujuta makosa walioyafanya. Kweli kuna watu ambao kabisa unaona wanapokuja kuelezwa matatizo na changamoto ambazo wanapitia, unaona kabisa anapoomba msamaha anajuta, anaeleza kwamba ni kweli nilikosea, jamani, mimi naomba mnisamee. Unaona anaeleza kutoka moyoni, unaona kabisa lile jambo limemgusa, na wakati mwingine hadi machozi yanamtoka, anaomba msamaha kwa dhati na anaahidi kutorudia tena. Hizi ni aina tatu za waombaji msamaha, na katika mazingira yetu, katika jamii zetu, aina hizi tatu zipo katika jamii zetu, zipo katika jamii zetu. Je, wewe ndugu yangu mpendwa, ushawahi kukutana na aina yoyote ya waombaji msamaha wa aina hii? Kama umeshawahi kukutana na waombaji msamaha wa namna hii, unaweza ukatuelezea zaidi kwenye description box. Unaweza ukatoa maoni yako, na kama umeshawahi kuona aina nyingine zaidi ya hizi nilizozitaja, unaweza ukatuandikia hapo chini kwenye sanduku letu la maoni hapo, na Mungu atakubariki. Mimi ni Samson Fredrick kutokea kanisa la PCT Tegeta chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Nikuombe kabla haujamaliza kuangalia, utusaidie kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii na hujasubscribe, pia utusaidie kushare na kucomment. Ni mimi Samson Fredrick, nimeokoka na mpenda Yesu. Nikutakie uwe na siku njema. Amen.